Karibu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, press bell iliyoko juu ya video yako. Leo tunakuangazia taarifa kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao jana wamefanya tamasha lao kubwa sana ambao halijawahi kutokea nchini Tanzania, na rekodi hiyo imeweza kuwekwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Tiketi zote zilikuwa ni sold out kabla ya siku 3 na uwanja ulikuwa full house kabla ya masaa 3 ya kick off kuweza kuanza. Tunafahamu wote kwamba Simba Sport Club jana imeweza kucheza mchezo wake wa kirafiki na timu ya kimataifa ya kutokea kule nchini Rwanda ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la APR ambayo ni mshindi wa pili wa Dar Cup. Sasa Simba jana walikipiga tamasha lao hilo wakiwa na game ya kirafiki kati ya Simba Sport versus APR ya nchini Rwanda, ambapo mchezo ulimalizika wa wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya Simba ambayo yalifungwa na Debora Fernandes Mavambo na goli la pili ambalo lilipigwa kwa mpira ulifungwa kwa mpira wa kutengwa, mpira uliokufa ambao ulipigwa na kijana aliyekuwa anakipiga kunako klabu ya Tanzania Prison wa Jelajela ambaye naye si mwingine alikuwa anaitwa Balua, ambapo ndo aliweza kuwatundika goli hilo la pili APR kwa mpira uliokufa ambao ilikuwa ni free kick. Simba wakaweza kuondoka vifua mbele kwa magoli 2-0. Sasa ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa nzuri, kwa taarifa bomba kabisa za michezo ambazo zitaendelea kujiri kunako viwanja na kunako mshike mshike wa ligi la NBC Premier League nchini Tanzania. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Asanteni na karibuni sana.